Mtu mmoja amefariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa katika kata ya Sigino wilayani Babati mkoani Manyara baada ya gari la abiria aina ya Coaster kufeli breki na kutumbukia katika korongo. Akizungumza na Ayo TV kwa njia ya simu kuthibitisha tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi amesema gari hilo lilikuwa likitokea mkoani Singida kuelekea Arusha na baada ya kufika eneo la kona ya Logia ndipo likafeli breki na kumshinda dereva. Amesema ajali hiyo imetokea asubuhi ya leo na abiria katika gari hilo walikuwa 29, ambapo kati yao 27 ni abiria, dereva mmoja pamoja na utingo wake, lakini ambaye amepoteza maisha katika ajali hiyo ni dereva wa gari hilo, huku majeruhi wakiwa 7 katika ajali hiyo. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara.
Mimi kwa majina yangu naitwa Enoch Lucas Yahambi. Ni mkazi wa hapa Wangbai, lakini maarufu kama Logia. Bwana, kati ya saa 2 na kati ya saa 3 kasoro, saa 2:30 saa 3 kasoro tulisikia mlio wa gari. Gari ilikuwa inavuma sana, lakini gari yenyewe hatuioni na sisi tuko barabarani. Sasa baada ya muda mfupi tukaona gari imejitokeza kwenye mlima na tuliona gari na iko kwenye mwendo sana. Baada ya hapo tuliona gari imepoteza mwelekeo na kutumbukia korongoni, ikaanguka ikiwa barabarani. Sasa tulipoona gari imeanguka tukakimbia ili tuwasaidie wale walioko kwenye gari. Sasa tulipofika tukakuta mtu mmoja amefariki na wengine tukawatoa, ni majeruhi tu ya kawaida, lakini wameumia sana. Baada ya pale tukawahudumia. Baada ya hapo usalama ukaja, usalama wa maskari, usalama wa barabarani, tukashirikiana nao kuwatoa wale walioumia na kuwapakia kwenye gari kwenda hospitali zaidi. Tukaenda gari ya kwanza, gari ya pili, baadaye wakaisha, tukamaliza hatua ya mwisho sana, gari ya polisi wakaja kumchukua yule marehemu aliyefariki, wakampeleka huko hospitali. Aliyefariki ni dereva. Historia hapa ni mbaya sana. Yaani hapa sisi tunawashauri madereva wanapokuwa kwenye maeneo haya. Haya maeneo ni maarufu sana kwa ajali kwa sababu kuna kona nyingi sana. Sasa takiwa madereva wanapokuwa maeneo haya watembee polepole kwa ajili ya tahadhari, kwa sababu bila hivyo watapoteza watu wengi sana.
Mimi nilichokiona ni tulikuwepo pale chini wakati tulikuwa tunashuka tunaenda nyumbani. Sasa kidogo naangalia nyuma naona Coaster imeanguka hapo hivi, imebiringita kama mara mbili hivi mpaka ikatua hapo hivi, afu mwisho siku tukakimbilia hapo hivi tukaokoa wale, kuna wale majeruhi, ila bahati mbaya dereva ndo amekufa. Tukajaribu kuwasaidia na wale wengine, kuna mwingine tukamkuta chini ya gari hapo, tukamchomoa tukamtoa hapo pembeni hapo hivi, na tukaangalia na masimu ya watu hapo hivi. Tunamshukuru Mungu, yani kwa kifupi tu amekufa mmoja tu, lakini wao wengine wote wako hai. Labda majeruhi nahisi wako kama watatu wanne hivi, lakini hao wengine nahisi majeruhi ni madogo madogo. Kuna mmoja tu mama, kuna mama mmoja hivi nahisi kwenye titi kidogo hapo hivi ndio imekatika, na kwenye sidiri yake kidogo hapo imekatika, nahisi ile titi ndio itakuwa imeharibika kidogo, lakini hao wengine wote ni extend kidogo kidogo, naona ni kwa mbali sana. Gari ilikuwa inatoka juu nashuka chini, nahisi ilikuwa inaenda kama sio maana hao kwa jinsi nilivyoona nahisi sijui ni Wachaga, maana gari ilikuwa inaenda hivi, maana imetokea huku. Nahisi ilikuwa imetoka kwenye msiba, sina uhakika, lakini maana hata waliokuwa kwenye nani kwenye Coaster hapo ni wanafahamiana, hata wanaitana kwa majina kwamba fulani, vipi hali yako hivyo bana, simu yangu hii hivyo yani. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kwa jinsi hii ajali ilivyotokea na ukiangalia na muonekano wa watu ni vitu vili tofauti. Maana walikuwepo watoto, walikuwepo kidogo watu mtu umeendaenda kidogo, na wengine ni wasichana kidogo, vijana ndo walikuwa yani wa kiume walikuwa wachache, lakini katika hao watoto hamna hata aliyeumia hata mmoja, ni wazima wote, na hamna hata ambaye labda na unasema labda hata alikuwa na kovu, hapana. Kwa hiyo ni wazima watoto wote, labda kidogo wamama kidogo naona ndo wameumia umia, na wadada kidogo kwenye vichwa, na hisi hata konda ndo nahisi atakuwa ndio ile tulomkuta tulomsomo chini na nani ya Coaster.
Naitwa Joseph Zombe Michael, afisa mfawizi LATRA mkoa wa Manyara. Tumia nafasi kwanza kuwapa pole mkuu wa mkoa wa Manyara pamoja na wananchi wote wa Manyara kwa hii ajali ambayo imetokea leo. Kwa haraka haraka, eneo hili ni hatari, ni eneo hatarishi kama ambavyo mnaona gari hii imedumbukia kabisa kwenye korongo.
Baada ya assessment ya awali, chanzo kinaonekana kwamba breki ya hii gari ilifeli. Lakini nitumie wito huu kwa madereva, kuwakumbusha madereva. Kwa kawaida, kabla hujateremka mteremko mkali, lazima ucheki gari yako iko sawa sawa. Turudi kwenye kanuni za udereva wa kujihami. Tunapozingatia alama za barabarani, alama za barabarani zinawekwa kutuonyesha sisi madereva hatari, sehemu za hatari na sehemu ambazo huruhusiwi kuovertake na nini. Kumbe tunapoendesha vyombo vya moto turudi kwenye kanuni za udereva, kwa sababu sayansi inaonyesha asilimia kubwa ya ajali zote zinazotokea ni makosa ya binadamu kwa 76%, na chombo huwa kwa kawaida ni 16%. Miundombinu kama hivi unavyoona inachangia kwa 8%, lakini kama dereva atakuwa ni makini na kucheki vizuri, kuzingatia hizi kanuni, mambo kama haya hayawezi kutokea.
Kweli ajali imetokea ni majira ya saa 3 ya asubuhi kwenye mteremko wa Logia, ambapo baada ya gari lilipinduka na kusababisha kifo cha dereva na majeruhi walikuwa 7, lakini watatu kidogo hali yao ilikuwa sio nzuri, na gari ilikuwa na watu 29, aina ya abiria 27, kondakta mmoja na dereva mmoja. Kwa hiyo baada ya ajali abiria wote walibidi kuwapelekwa hospitalini na huo mwili ulikuwa umepelekwa mochwari kwa ajili ya taratibu za uchunguzi wa mwili wa marehemu. Kwa hiyo watu wengine walipopelekwa hospitalini kwa ajili ya kuchekiwa afya zao, wengine walikuwa na mshtuko na mgwaruzo mdogo mdogo. Kwa hiyo majeruhi watatu kidogo hali zao ilikuwa sio nzuri mpaka sasa hivi, lakini kwa ujumla majeruhi wengine wanaendelea na hali zao ni nzuri. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba kulikuwa kuna kufeli kwa mfumo wa breki, ambapo sasa gari iliweza kumshinda dereva na hivyo kushindwa kulimudu na kuweza kuingia kwenye korongo hilo na kusababisha hizo kifo pamoja na majeruhi. Haya, kikubwa kwa sababu ule ni mteremko mkubwa, hiyo ni kona, sio na kona nyingi tu, kwa maana kwamba gari inapofeli mfumo wa breki, eneo la Logia ni kubwa, mteremko ni mrefu sana. Kwa hiyo hata hapo ukiweza kuangalia kwa mfano kama ajali hiyo iliyotokea, dereva alijitahidi sana kuweza kupunguza uwezekano mkubwa wa vifo sababu mteremko ni mkubwa. Lakini sisi tulipojipanga, kwanza ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa magari ambayo yanashuka katika huo mlima, mteremko huo, tunaweka tuna traffic point, check point, ambapo sasa tutaimarisha zaidi kwa magari ya abiria kuweza kuwasimamisha, kuambia kwamba wachukue tahadhari, japokuwa kuna alama za kuonyesha kwamba kuna mteremko, lakini tutajaribu zaidi kuwaelimisha madereva ambao watakuwa wanasikia na kuambia kwamba wachukue tahadhari, lakini kuwapa elimu kwamba inatakiwa wacheki magari yao wanapoanza safari, kuhakikisha kwamba mifumo ya breki inafanya kazi, na wakati mwingine tunaweza kuweka vilevile pointi yetu ya ukaguzi wa magari eneo hilo, ili kuweza kuhakikisha kwamba at least magari yanaweza kukaguliwa kabla hajashuka kwenye mlima. Japokuwa sasa magari ni mengi, tujaribu kuangalia haya magari ya abiria, lakini kwa sababu na hii wiki ya nenda kwa usalama, kwa hiyo tunajaribu kuwahimiza hawa madereva, wamiliki wa vyombo kwenda kukagua magari yao, kuangalia mifumo mbalimbali ikiwemo mfumo wa breki katika kipindi hiki, basi waweze kukitumia vizuri, ili magari yanapoondoka, hata kama ni kwenye mteremko na mahali popote pale, mifumo yote ya gari iwe katika hali nzuri kuweza kuepusha ajali.